Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais wa Iran Hassan Rouhani asema kudunguliwa kimakosa kwa ndege ya Ukraine hakusameheki na kuahidi uchunguzi kufanyika. Vuta ni kuvute baina ya Ethiopia na Misri kuhusiana na bwawa kubwa kujengwa katika mto Nile yaendelea kwa mazungumzo yanayofanyika mjini Washington, Marekani. Ufaransa na nchi za Sahel yani G5 wakubaliana kusaidiana kijeshi zaidi, lakini je, italeta tofauti gani katika mapambano dhidi ya Islamic State?
Na katika michezo usiku huu, Mourinho aongoza vijana wake dimbani Tottenham Hotspur, huku akitafuta nafasi ya kufuzu raundi ya 4 katika kombe la FA, huku mechi moja ya leo usiku ikiahirishwa baada ya mvua mkubwa kunyesha.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Iran Hassan Rouhani amesema kudunguliwa kimakosa kwa ndege ya Ukraine kwa kombora la Iran hakusameheki na ameahidi uchunguzi utafanywa. Kukubali kwa Iran kuwa ilidungua ndege ya Ukraine kufuatia siku kadhaa za kukanusha kulisababisha maandamano kufanywa mjini Tehran na katika miji mingine. Tusikilize kile Rais Rouhani ilibidi akiseme.
بعد از اون که برای من
Mara nilipodhihirishiwa kuwa kuanguka kwa ndege ya abiria ya Ukraine karibu na Teheran kulitokana na kosa linalotia uchungu na lisilosameheka, basi mara moja niliwaagiza maafisa husika kuitangaza habari hii hadharani na kuwaeleza watu.
به مسئولین امر اعلام کردم که.
Kudunguliwa kwa ndege hiyo kulitokea huku kukiwepo wasiwasi baina ya Marekani na Iran. Katika kulipiza kisasi kwa mauaji ya Jenerali Qasim Suleiman, Iran ilivishambulia kwa makombora vituo viwili vya Marekani nchini Iraq. Hapakuwepo majeruhi, lakini uharibifu mkubwa ulifanyika. Chama Omar Matata anaeleza zaidi.
Ubalozi wa Marekani mjini Baghdad na ndege ya washirika ikiwa kazini kuonyesha ushupavu wa Marekani nchini Iraq. Ubalozi hapo chini ulizingirwa na vituo vyake kushambuliwa, lakini ujumbe kwa waandishi wa habari waliokusanyika ni kuwa uwepo wa Marekani hapa bado ni wa lazima. Filamu mpya iliyopigwa na rubani wa Marekani ikionyesha shambulio la Iran dhidi ya majeshi ya Marekani na washirika katika kituo cha kijeshi cha Al-Assad. Shambulio hili lilichukua saa 2. Tazama mpasuko mkubwa ambao lazima ulitokea hapa. Unatosha kusukuma kwa nguvu vizuizi hivi vya simenti. Upande mwingine kuna handaki dogo na ndani kulikuwepo mkandarasi wa Marekani. Alikuwa humo wakati wote wa shambulio hili. Hivi visima vilivyoshambuliwa pengine viliokoa maisha yake. Marekani iko katika shinikizo nchini Iraq siku hizi. Kwa hiyo hii inahesabika kuwa ni fanikio. Habari iliyotolewa kabla ilimaanisha wanajeshi walijificha katika mahandaki. Hakuna aliyeuawa. Ni adimu kwa Marekani na nguvu zake zote kushambuliwa na majeshi ya kawaida hapa.
Very loud, very loud explosions.
Milipuko ya kelele kubwa, mwanga mweupe.
Just bright white light.
Kwa hiyo hifadhi tuliyonayo inaonekana wazi. Kwa hiyo ni nje.
So the shelter that we have, like it's open, so it's outside.
Kwa hiyo unaweza kuona hasa anga yote ikiwa na mwanga.
So you can still see really clear. You just see like the whole sky light up.
Na halafu baada ya sekunde chache baadaye unasikia mlio mkubwa.
And then about a few seconds later, then you'll hear that just tremendous.
Iraq sasa inataka wageni wake wa kigeni waondoke. Uhusiano baina ya Marekani na Iraq umekanganyika. Baghdad inasema wana muda wa mwaka mmoja tu kujitayarisha na kuondoka. Marekani inasema haiondoki, na wakati wote huo Iran itatazama na kungojea. Katika kituo cha kijeshi cha Al-Assad wakati huu wanasema walibahatika, lakini Marekani huenda isione tena shambulio jingine likitokea. Chamomari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Mchakato wa kumshtaki Rais Donald Trump umepiga hatua. Spika wa bunge Nancy Pelosi amesema kura ya kupeleka mapendekezo ya kumshtaki kwenye bunge la Senate itafanyika siku ya Jumatano. Democrats ambao ni wengi katika bunge la wawakilishi wanaomtuhumu rais kwa kutumia vibaya madaraka. Kesi yake huenda ikaanza kusikilizwa hivi karibuni. Republicans wanaodhibiti bunge la Senate huenda wakamfutia mashtaka. Zaidi ya makaburi 4,000 ya pamoja yamepatikana nchini Burundi kufuatia uchunguzi wa tume ya ukweli na maridhiano juu ya mizozo ya tangu nchi hiyo ilipopata uhuru mwaka 1962. Tume hiyo iliyoanzishwa mwaka juzi ili kuonyesha mvutano wa kikabila ambao umesumbua taifa hilo kwa miaka mingi, imesema imetambua majina ya karibu watu 150,000 waliouawa tangu uhuru. Kumekuwa na milio ya silaha nzito katika mitaa ya mji mkuu wa Sudan, Khartoum. Waziri wa habari wa Sudan amesema rabsha hizo zimesababishwa na mzozo wa maafisa usalama kuhusiana na kudai malipo. Amesema majadiliano yanaendelea kumaliza kile serikali na jeshi wametaja kuwa ni uasi. Uwanja wa ndege umefungwa kwa ndege za kimataifa na magari ya doria yamekuwa yakipiga doria. Mazungumzo ya hivi karibuni kabisa kuzungumzia juu ya ugomvi kati ya Ethiopia na Misri kuhusiana na bwawa kubwa kujengwa katika mto Nile yamekuwa yakifanyika mjini Washington, Marekani. Mwaka jana makataa ya kupata suluhu kabla ya tarehe 15 Januari mwaka huu yaliafikiwa, lakini kufikia wiki iliyopita hakuna makubaliano yoyote muhimu yaliyopitishwa. Bwawa hilo la Grand Renaissance litakapokamilika litakuwa ndio bwawa kubwa zaidi la kuzalisha umeme barani Afrika. Ujenzi ulianza mwaka 2011 katika mto wa Blue Nile ambao asilimia 85 ya maji ya Nile hupitia. Ujenzi wa bwawa umezua ubishi kati ya Misri na Ethiopia, na Sudan imejikuta pia ikihusishwa na inahofia hayo yanaweza kuzusha vita. Marekani inajaribu sasa kuyapatanisha mataifa hayo. Emmanuel Gunza anaeleza zaidi akiwa Nairobi.
Mto mrefu zaidi duniani umetoswa katikati ya mzozo mkubwa wa kidiplomasia ambao wengi wanahofia huenda ukalipuka na kuwa vita kamili kati ya nchi zinazotumia maji yake. Misri, Ethiopia na Sudan zimekuwa katika mzozo tangu ujenzi wa bwawa la Grand Renaissance ulipoanza nchini Ethiopia mwaka 2011. Misri inategemea maji ya mto Nile kwa asilimia 90 kwa kunywa na kumwagilia mimea, na ina wasiwasi mkubwa kuwa bwawa hilo linaweza kusababisha upungufu wa maji na ukosefu wa chakula. Ethiopia kwa upande mwingine inaona bwawa hili kubwa kuwa ni muhimu kwa maendeleo yake ya kiuchumi. Duru nne zilizopita za mazungumzo zimekamilika bila makubaliano yoyote.
የአዲስ
Wamisri walikuja na maoni mapya na ratiba inayopendekeza kwamba bwawa lijazwe kwa kati ya miaka 12 hadi 21.
የግድቡ የሙሌት ጊዜ ከ12 እስከ 21 ዓመት የሚጠይቅ ነው።
Hii haikubaliki katika hali yoyote. Hatukubali.
መመዘኛ acceptable አይደለም።
Licha ya kutokubaliana, Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi ana uhakika kwamba majadiliano ya wiki hii yatafua dafu na amepuuzilia mbali uwezekano wa kuingia vitani na Ethiopia.
Tunatumaini kufikia makubaliano kabla tarehe 15 Januari. Tutaendelea na mashauri kwa kuwa na mpatanishi wanne ili kuwezesha mazungumzo. Mliniuliza kuhusu rafiki yangu Ethiopia aliyesema atakusanya watu milioni 1. Hatuna haja ya kufanyia na hayo. Inafaa tuzijenge nchi, sio hali ya kutoelewana.
Marekani na Benki ya Dunia zimekuwa katika mstari wa mbele kurejesha pande zote katika meza ya majadiliano. Hapa unaweza kumwona Rais wa Marekani Donald Trump akiwa na wawakilishi wa nchi hizo jijini Washington. Wachambuzi wanaamini maelewano ni muhimu katika kutatua mzozo huu.
Mimi sidhani kama kutakuwa na vita. Wajua huu mto ni tegemeo kwa nchi nyingi, hata si tu Egypt na Ethiopia peke yake. Na kukawa na vita, hakuna mtu atakayefaidika. Nchi ya Egypt itapoteza, nchi ya Ethiopia itapoteza, na Afrika mzima kusema kweli itakuwa imepoteza. Sasa mimi sioni kama kutakuwa na uwezekano wa vita, na nadhani nchi zote mbili zajua hivyo.
Mkutano wa wiki hii sio muhimu tu katika kuamua mustakabali wa bwawa kubwa la umeme barani Afrika, bali pia bila shaka utatoa mwelekeo wa jinsi nchi nyingine zinazotumia maji ya mto Nile zinaweza kufaidika na rasilimali hii kubwa. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Hii ni Dira ya Dunia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu.
Iran imewakamata watu wa mwanzo kuhusiana na shambulio la kombora dhidi ya ndege ya abiria ya Ukraine lililofanyika kimakosa wiki iliyopita. Serikali imesema watu kadhaa wametiwa nguvuni, lakini hakuna taarifa za kina. Ni siku ya pili ya mazungumzo kati ya mawaziri wa Ethiopia, Misri na Sudan wanaokutana mjini Washington kuamua hatma ya mradi mkubwa wa bwawa la umeme barani Afrika katika mto Nile linalojengwa na Ethiopia. Serikali ya Ufaransa imeongeza jitihada zake za kijeshi kupambana na Islamic State katika eneo la Afrika Magharibi. Rais Macron ameahidi vikosi zaidi na amesema wanajeshi wa Ufaransa sasa watafanya kazi chini ya mwamvuli mmoja na operesheni inayoendeshwa na mataifa matano ya kanda hiyo. Hatua hii inaonekana kama jibu kwa ongezeko la vurugu katika muda wa miezi miwili iliyopita. Esther Kahumbi anasimulia.
Kilomita 3,000 kutoka Afrika Magharibi wanaletwa pamoja na mzozo. Na ni hapa ambapo kituo cha 7 kati ya wanajeshi 13 wa Ufaransa waliokufa katika ajali ya ndege nchini Mali mwezi Novemba kilikuwa. Viongozi wa Mali, Burkina Faso, Chad, Mauritania na Niger, mataifa yanayojulikana kama G5, walikuja kutoa heshima zao. Mazungumzo yao na Rais Macron yaliendelea chini ya wingu la fedheha. Majeshi yao yamepata pigo katika siku za hivi karibuni.
Je voudrais dire que aujourd'hui, plus que jamais, le constat, c'est que les résultats que nous engrangeons, pour l'instant, malgré les efforts que nous conjuguons, sont en deçà des attentes des populations.
Leo zaidi ilikuwa wazi matokeo tunayoona, licha ya juhudi za pamoja, hatujatimiza matarajio ya watu wetu ambao wanakumbwa na matatizo si haba.
Vikosi vya Ufaransa vimekuwa katika eneo la Sahel tangu mwaka 2013 na leo utawapata katika mataifa yote matano.
La priorité, c'est l'État islamique du Grand Sahara.
La muhimu sasa ni Islamic State ya Sahara, lakini hilo halituzuii kupambana na makundi mengine ya kigaidi.
Ce qui ne nous empêche pas de combattre tous les groupes armés terroristes. C'est l'ennemi prioritaire, car le plus dangereux tel qu'avéré.
Lakini huyu ndiye adui mkubwa kwa sababu wao ni hatari sana.
Pour atteindre cet objectif, nous changeons la méthode en mettant en place une coalition militaire avec un commandement conjoint.
Tunatekeleza muungano wa majeshi kati ya operation ya Barkhane na vikosi vya G5.
Kuna uhasama unaokithiri kwa sababu ya uwepo wa vikosi vya Ufaransa katika eneo la Sahel uliosababishwa na ongezeko la idadi ya maafa. Mkutano huu ulilenga kuimarisha muungano wao. Serikali hizi zitahitajika kufanya mengi zaidi iwapo watafanikiwa kuangamiza IS. Esther Kahumbi, BBC.
Uchunguzi wa BBC idhaa ya Kiarabu umefanikiwa kupata ushahidi unaoonyesha kuwa kiongozi wa kisiasa wa Kikurdi nchini Syria, Hevrin Khalaf, aliuawa na sehemu ya kikundi cha Syria kinachoungwa mkono na Uturuki kiitwacho Syrian National Army. Kundi hili la Ahrar al-Sharqiya linasema halihusiki na kifo chake. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Oktoba 12 mwaka jana 2019, kaskazini mwa Syria, siku chache tu baada ya vikosi vya Marekani kujiondoa na Uturuki kuanza mashambulio dhidi ya Wakurdi, kiongozi wa kisiasa wa Wakurdi wa Syria Hevrin Khalaf aliuawa.
Kama tulivyopinga ukandamizaji, tutapinga uvamizi.
Hevrin alijulikana kuwa mpinzani wa mashambulizi na chama chake cha Future Syria kilikuwa kinatetea amani miongoni mwa makundi yote katika ukanda huo. Asubuhi ya siku hiyo, Hevrin Khalaf alikuwa na safari ya saa 3 kwa barabara kuu M4 akitokea Al-Hasaka kwenda makao makuu ya chama huko Raqqa. Saa chache kabla, wapiganaji wa Syria SNA walionekana wakielekea kusini kutokea mpakani na Uturuki. Ahrar al-Sharqiya ni moja ya vikundi vingi vinavyopigana kwa niaba ya SNA. Walituma video hii kupitia mtandao wa kutuma ujumbe Telegram. Jua linakucha ikionyesha ni kati ya saa 12:30 na saa 1 asubuhi.
اللحظات الأولى وصول مجاهدين أحرار الشرقية إلى
Wanaanza kusimamisha magari barabara kuu ya M4, wakiwakamata watu wanaowatuhumu kuwa ni sehemu ya waasi wa Kikurdi wanaopigana nao. Wanachukua hadi video yao wakati wakimuua mmoja wa watu barabarani. Kwa kuzianisha video hizi na kuoanisha na picha za satellite katika eneo hili, BBC imefanikiwa kuzifuatilia hadi kizuizi cha Tirwazia, ikimaanisha kuwa Ahrar al-Sharqiya walikuwa wanaua watu kizuizi kile kile alikokuwa akielekea Hevrin Khalaf siku hiyo. Mkulima huyu alikuwa karibu wakati walipokidhibiti kizuizi hiki. Ameomba utambulisho wake ufichwe.
Wa kwanza kumwona alikuwa mwanamke. Mwili wake ulikuwa mita 5 kutoka kwenye gari. Alikuwa hatambuliki usoni na mguu wake ulikuwa umeharibika vibaya, labda kuvunjika.
Alikuta miili ya watu 8 katika kizuizi cha Tirwazia.
Eneo lilikuwa linatisha.
Taarifa ya kitabibu iliyotolewa na hospitali ambako mwili wake ulipelekwa zinasema Hevrin alipigwa risasi mara 20 na miguu yake yote miwili ilikuwa imevunjwa. Ahrar al-Sharqiya wameiambia BBC kuwa wapiganaji wake walikiuka amri siku hiyo na walikuwa kwenye kizuizi cha Tirwazia. Pia wameiambia BBC hawakujua namna gani Hevrin Khalaf aliuawa. Lakini video hii inaonyesha wapiganaji wake wakiwa wamelizunguka gari lake na kuna mwili wa mtu sakafuni unaoaminika kuwa ni wa dereva wa Khalaf, Farhad Ramadan. Inasikika sauti dhaifu ya mwanamke ndani ya gari.
Ni sauti ya Hevrin. Ningeitambua hata kungekuwa na sauti 5,000. Niliposikia sauti yake, nikaona ukatili wa dunia hii na hakuna utu kabisa duniani humu.
Inafanya hitimisho kuwa Hevrin alivutwa kutoka kwenye gari akiwa hai, kuteswa kikatili na kuuawa nje ya gari na wapiganaji wa Ahrar al-Sharqiya. Ahrar al-Sharqiya waliambia BBC.
Tumekanusha wazi mara kadhaa kutokuhusika na mauaji ya Hevrin Khalaf.
Zawadi Machibya, BBC.
Mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Tunaanza na kandanda ambako Tottenham Hotspur watakuwa wenyeji wa Middlesbrough kwenye dimba la White Hart Lane kaskazini mwa London katika mechi za marudiano za raundi ya tatu baada ya Spurs na Borough kutoka draw ya 1-1 katika mechi ya kwanza. Meneja wa Borough Jonathan Woodgate amesema upande wake uko na nafasi murwa ya kugeuza kibao na kufuzu mechi za raundi ya nne ambako watakutana na Birmingham. Haya yanajiri huku tume ya kudhibiti kucheza kamari hapa Uingereza ikianzisha uchunguzi dhidi ya hatua ya shirikisho la soka ya England kuwapa makampuni ya kucheza kamari ruhusa ya kupeperusha mechi za kombe la FA mubashara. Mechi zingine nne zitachezwa hii leo. Na tukisalia papo hapo katika kandanda, Barcelona sasa wana kocha mpya Quique Setien ambaye alikuwa kocha wa Real Betis. Barcelona walimfuta kazi kocha Ernesto Valverde mwenye miaka 55 ambaye ameisaidia klabu kushinda mataji mawili mtawalia ya ligi kuu ya Uhispania na pia wanaongoza kwa magoli msimu huu. Hata hivyo, timu hiyo inaonekana kuwa na mfululizo wa michezo duni chini ya uongozi wake na walishindwa kufika fainali ya klabu bingwa Ulaya. Setien kwa upande wake aliongoza Betis kumaliza katika nafasi bora zaidi kuwahi kufika tangu mwaka wa 2005 na pia kufika hatua ya nusu fainali katika michuano ya Copa del Rey mwezi Mei kabla ya kuondoka. Amesaini mkataba wa miaka 2.5. Mashindano ya mashua zinazotumia upepo yameingia kwenye hatua nyingine baada ya washiriki kuwasili katika mji wa Whitsundays nchini Australia. Mashua hizi zimepokelewa kwa shangwe na wenyeji. Mbio hizi zilianza hapa London na zinachukua takriban miezi 9 kukamilika. Kuna timu 11 zinazochuana katika mashindano haya yanayofanyika kwa awamu. Timu inayoongoza kwa sasa ni Ha Long Bay ya Vietnam. Kuna mshiriki mmoja tu kutoka Afrika Mashariki.
Safari yetu ilikuwa nzuri, tumefika juzi usiku. Ingawa ilikuwa na changamoto zake kama mlivyokuwa mkiona katika wiki mbili za mwanzo ilikuwa tunaongoza katika watatu bora. Kwa bahati mbaya, baada ya wiki moja, wiki ya mwisho tulipita sehemu ambayo kwa jina la Kiingereza tunaita katika port, katika hall, wind hall, ambapo hakuna upepo. Kwa bahati mbaya tukakwama kwa siku tatu. Kitendo hicho kilitufanya tukarudi tukatoka katika position ya 3 mpaka 9 hivi sasa.
Na sasa katika mpira wa kikapu, mechi mbili zimechezwa hii leo jijini Nairobi katika michuano ya mechi za awali za kufuzu mashindano ya ubingwa wa Afrika katika mpira wa kikapu. Katika mechi ya kwanza, Sudan Kusini waliwashinda Somalia kwa pointi 114 kwa 79. Na ingawa Kenya iliwakosa baadhi ya wachezaji nyota wao kama huyo hapo Tyler Ngwae, waliweza kuwadhibiti wapinzani wao Eritrea kwa alama 112 kwa 64. Michuano hii iliyoandaliwa kwa siku 6 inahusisha timu 6 ikiwemo wenyeji Kenya, Burundi, Tanzania, Eritrea, Sudan Kusini na Ethiopia. Misri, Uganda na Rwanda walishafuzu kuingia awamu za mechi za kufuzu, na mshindi wa mechi hizi za awali atajiunga na timu hizo Kujaza nafasi ya timu 20 ambazo zitawania nafasi 12 za kushindania ubingwa wa Afrika mwaka 2021 huko nchini Rwanda. Hali duni ya hewa iliyosababishwa na moto wa porini unaoendelea nchini Australia imetatiza hatua za mwanzo za michuano ya tenisi ya Australia Open. Mechi za kufuzu zimeahirishwa na kucheleweshwa na pia muda wa kufanya mazoezi kusimamishwa kwa muda kufuatia mchezaji mmoja kulazimika kuacha mechi baada ya kulalamika kuwa ameshindwa kupumua. Waandaji wamesema hali ya hewa inatarajiwa kuimarika na itachunguzwa na kufuatiliwa kwa kina kila wakati. Michuano hiyo inatarajiwa kuanza rasmi wiki ijayo Jumatatu. Ni hayo katika michezo, kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Tangu mwaka 2017 maelfu ya Waislamu wa Kikazakh wamekuwa wakizuiliwa katika kambi maalum za kuwafunza watu nchini China. Walionusurika na kurejea Kazakhstan wamesema waliteswa na kubadilishwa kifikra. Kwa karne nyingi watu wa kabila la Kazakh, pia Wiga na Waislamu wengine wa makabila madogo wamekuwa wakiishi na kutembea huru kabisa katika maeneo ya mpaka baina ya China na Kazakhstan. Hata hivyo, Beijing sasa inashutumiwa kwa wafungwa kwa kuwafunga majirani zao wa Kikazakh. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Hawa ni Waislamu wa Kazakhstan, lakini maelfu yao wamekuwa wakitoweka toweka kwenye mabarabara na mitaa ya China. Kambi za kuwafunza watu tena sasa zimepata sifa mbaya ya kuwazuia mamilioni ya watu makabila mbalimbali ya Kiislamu. Serikali bado inasisitiza kwamba hizi ni shule za mafunzo na wanafunzi wote huenda kwa hiari. Lakini walionusurika kama Gulzira anasema vingine. Kwa miaka elfu kadhaa Waislamu wa Kikazakh wamekuwa wakiishi pande zote za mpaka baina ya Kazakhstan na China. Wanafikiria jimbo lote hili ni makazi ya mababu na mababu zao. Wakati Gulzira alipovuka mpaka na kuingia China, alikamatwa na kuletwa hapa.
Mbele ya mlango imeandikwa shule ya ufundi kwa Kichina na Kiwiga, lakini haijakuwa shule, ilikuwa ni kambi, ilikuwa ni gereza.
Саясат туралы айтасың, содан кейін Қытайдағы
Ilinibidi kujifunza sera ya China, historia na lugha. Ilitubidi kusahau lugha yetu ya Kikazakh. Waliniambia kama sikujifunza nyimbo za Kichina na maandishi, basi itakuwa vigumu mimi kutoka.
Katika maelezo yao kwa BBC, serikali ya China inasema hivi sasa wanafunzi wote wamemaliza masomo yao. Lakini hii haimaanishi kwamba watarejea nyumbani. Maelfu bado hawajulikani waliko na familia zao zimo katika hali ya kukata tamaa. Wale ambao China inazingatia kama wanafunzi, serikali imesema wote watasaidiwa na kupewa kazi. Lakini kwa wengi waliorejea wanasema ilikuwa ni kufanyishwa kazi kwa nguvu. Watu zaidi wamekuwa wakiachiliwa kutoka makambini, lakini China haikumaliza kuwazuia Waislamu. Hivi sasa watu makabila madogo ya Xinjiang na ya upande wa mpaka wa Kazakhstan wanakabiliwa na tishio jipya la kulazimishwa kufanya kazi ndani ya jamii inayodhibitiwa na kuchunguzwa. Suluma Kasim, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Zuhura Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.